Naam, ni matumaini yangu ubuheri wa afya mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV popote pale ulipo. Leo ikiwa ni Oktoba 10, ni kwamba tunaelekea kumaliza maliza mwaka, lakini pia kama ilivyo kawaida yetu kukuletea update mbalimbali zinazohusiana na michezo zinazojiri kwenye nyanja mbalimbali ziwe za kitaifa ama kimataifa. Lakini kubwa zaidi tunakuomba kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yako hii, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification ili uwe kwanza kupata taarifa zetu. Basi leo kupitia kwenye dawati letu la michezo la Talent Sport ni kwamba tunataka tukuletee dondo chache kuhusu Pyramids FC toka Misri, wapinzani wa Yanga kwenye playoff game. Basi historia inaanza kama ifuatavyo, ni kwamba timu ilianzishwa miaka 11 iliyopita mwaka 2008 ikijulikana kama Al Assiut Sport, lakini mwaka 2014 walipanda ligi kuu ya Misri. Mwaka 2018 ilinunuliwa na mwenyekiti wa kampuni ya Saudi Sport Authority na kubadilisha jina kutoka Al Assiut Sport na kuwa Pyramids ama Pyramids FC. Juni mwaka huu mfanyabiashara toka Emirates Salim Al alifanikiwa kuwa mmiliki wa timu hiyo baada ya kununua hisa zote na kuwekeza pesa nyingi. Lakini kwa sasa inafundishwa na kocha Sebastian Desabre aliyewahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Uganda mwaka 2017 mwaka 2019, ambaye ni raia wa Ufaransa pia. Pia ni kocha mzoefu Afrika, amewahi kufundisha vilabu vikubwa barani Afrika kama vile Esperance ya Tunisia, ASEC ni Mimosas, Libolo, Wydad Casablanca, Morocco na Ismail. Ukiangalia kweli huyu kocha ni kocha mkubwa sana. Lakini ni kwamba msimu uliopita kwa mara ya kwanza walishika nafasi ya tatu katika ligi kuu ya Misri nyuma ya mabingwa Al Ahly na Zamalek, hivyo kupata tiketi ya kuwakilisha Misri michuano ya Confederation Cup msimu huu. Hatua ya awali walikutana na Etoile du Congo ya Congo na walitoa kwa jumla ya magoli 5-1. Mechi ya kwanza Misri walishinda magoli 4-1 na marudiano Congo wakashinda goli 1-0. Hatua iliyofuata walikutana na CR Belouizdad. Ni CR Belouizdad ya Algeria na walitoa kwa jumla ya magoli 2-1. Mechi ya awali nchini Misri walitoka sare ya goli 1-1 na mechi ya marudiano Pyramids FC walishinda goli 1-0 na kufuzu hatua ya play-off. Takwimu zinaonyesha katika michuano ya hii ya CAF wameshinda mechi zote ugenini na moja nyumbani na kutoka sare moja nyumbani, hivyo ni timu inayoweza kutoa matokeo ugenini. Kocha wa zamani wa Al Ahly Hossam El Badry ndiye mwenyekiti wa klabu hiyo, lakini pia msemaji wao pia ni mchezaji wa zamani wa Misri. Wanao wachezaji kutoka mataifa mbalimbali akiwemo John Atwa kutoka Ghana. Ni mara yao ya kwanza kushiriki michuano mikubwa ya Afrika. E bwana, hii ni dondoo tu fupi kuhusiana na wapinzani watakaokutana na Dar es Salaam Young Africans, na hivyo tusubirie mengi. Hii ni takwimu tu kidogo kuhusiana na historia yao, walianza vipi, nafasi zao katika misimamo ya ligi ya kule Misri. Hivyo kwa hiyo tumeona ni vema tukujuze tu wewe mpenzi ama mdau wa michezo ambaye unafuatilia Talent Online TV. Lakini kikubwa tunakuomba kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli hii, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Pia tufuatilie kwenye mtandao wetu kule ambao ni Instagram, ikiwa ni jina lile lile tu Talent Online TV. Kufikia hapo niseme sina la ziada, tukutane kwenye update nyingine. Asante.